Vipi mwenzangu, mchana kote na mwezi wote huu mtukufu tunaitana itana, kuna shida gani?
Sasa ukiachilia mbali maisha yetu mimi na wewe kwa wapenzi. Na wala mimi siwezi kukuita kupigia simu kuja kujadili mambo mengine ya kimaisha. Na wala unajua mimi nimekuitia hapa jambo gani?
Umenishtusha.
Bwana, hapa nimekuita. Na swala moja nataka nikwambie.
Jambo gani?
Hapo hapo shoga yako Leila anaolewa.
Leila?
Leila huyo huyo shoga yako.
Mbona sasa tuna taarifa hizo?
Mimi si nakupa taarifa hapa. Si ndo mjumbe hapa nimefika nakupa taarifa.
Ndio kwanza nasikia na wewe makini, hata sina habari hiyo. Una uhakika kabisa 100%?
Sasa unanigeza mimi mtoto. Maana nilipotoka huko kote huko nimekupigia simu, nimekuja hapa kuja kukwambia, na maana mimi nakuongopea.
Nashangaa sina taarifa hizo, sisi hatujazipata.
Mimi si nakupa taarifa, mimi si ndo mjumbe hapa nimefika hapa nakupa taarifa. Eti.
Nzuri, ya nimeipenda, haina shida, nimekuelewa. Nikitoka hapa naenda kwa rafiki yangu kumpelekea hizi taarifa. Basi sawa, hilo limeisha. Baadaye.
Wanawake ndio. Sio mnakataa kuitwa. Naitwa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani.
Mwanangu Leila,
Nabe baba.
mimi nimekuita kwangu, kuna jambo limekuja hapa. Familia ya kina Nyoka. Unawafahamu?
Ndiyo baba, nawafahamu.
Eh?
Nawafahamu baba.
Mwanangu, uko tayari kuolewa?
Ndiyo baba, nipo tayari.
Lakini sasa mwanangu, umenitia wasiwasi. Mimi tabia yako siridhiki nayo. Umenielewa? Sasa je, tunafanyaje mwanangu katika hilo?
Baba, mimi nimekubali mwenyewe kuolewa na naahidi nitakuwa sawa na nitabadilika zaidi ya hapa.
Sawa, na ndio maana nimekuja nikuulize. Tunataka tujibu barua. Barua sio tunatoa, tunajibu leo barua, unaenda kuolewa kesho unarudishwa. Ina maana utakuwa umetutia aibu wazazi wako.
Ila ninachokiomba kutoka kwako baba yangu, naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia, aidha nimeyajua au sikuyatambua kama nilikuwa nakukosea. Naomba unisamehe mzazi wangu.
Basi nitashukuru kama umebadilika, mimi nitashukuru kwa sababu mzazi bwana ni mzazi. Na mzazi anapomwona mtoto anapotea ni wajibu amrudishe kwenye mstari. Na kwa sababu ushaanza mwenyewe kurudi kwenye mstari, mimi nakuombea dua uendelee na moyo huo huo. Umenielewa mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Kwa hiyo sisi tunataka tujibu barua. Tunaijibu barua.
Sawa baba.
Sawa. Basi mimi nimekusamehe. Kwa hiyo tunajibu barua. Eh?
Ndiyo baba.
Haya. Umenielewa lakini?
Nimekuelewa babangu. Sawa, mimi nashukuru. Asante babangu. Nashukuru.
Haya, tuko pamoja.
Haya, subiri niandae iftari basi, maana muda unaenda.
Sawa mwanangu.
Na kaka ametoka?
Yeye ametoka kidogo.
Basi sawa.
Ah.
Allahu Akbar.
Nyoka,
Mama.
hebu funga bomba, njoo hapa mara moja.
Mama wewe uko hapa hapa unasuka ukili tu pale maji yanamwagika kama vile.
Basi umefungua sana ile bomba mpaka maji yanamwagika kama vile. Basi na hilo tuachane nalo. Hapa umekuja ugeni.
Ugeni gani?
Mzee Mabewa
Sema Bewa kaja hapa.
na yeye kaja kuangalia familia inayomuoa mwanawe. Na pia vile vile anasema, je, tuko serious na hili jambo?
Kwa hiyo mzee Mabewa mimi aniamini au vipi?
Hapo sijui kati ya wewe au mwanawe.
Mimi nikuhakikishie tu mama, mambo haya yashaanza longolongo. Yaani mama, tupambane kadri ya uwezo wetu. Oe, mimi nipo serious kabisa. Na kama nipo serious mama, ili jambo lazima tulitilie mkazo na tuoe sana katika hili jambo.
Tutapambana mwanangu, kwa sababu tumeshalianzisha hili jambo, tutapambana mwanangu, na Mungu atatufanyia wepesi.
Yaani baba mkwe anafikia hatua mpaka ya kuja hapa.
Aamini kwanza kutokana na mtoto wake mwenyewe ana mashaka naye, ndio maana.
Mtoto wake au aniamini mimi?
Hapo sijajua sasa kati ya wewe au mwanawe.
Basi sawa mama, kila jambo tutaliweka sawa.
Sawa.
Acha mimi nichukue maji yangu.
Haya, mimi naendelea kwa ukili wangu.
Ni mwezi mwema katushushia manani, tutende mema tusichukiane jamani, tujitume kufanya sala, tuwasaidie maskini mafukara. Si vema kusengenyana, si vema kudanganyana, haifai kugombana, matusi kutukanana. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan.
Ubuyu gani tena? Nimetoka huko nimekutana na bwana wangu unaguka.
Haya, niambie shoga yangu.
Leila si anaolewa?
Ah, Leila gani?
Leila huyu huyu shoga yetu, shoga yangu.
Leila ole, mimi siwe na taarifa.
Kaga hapo hapo. Na akanihakikishia 100% anaolewa.
Yaani shoga yangu, kama hizo taarifa unazoniambia ni za ukweli, Leila hicho kifanya sio kizuri.
Ndio hivyo.
Yaani tena shoga yangu, siku nikikutana na Leila, Leila tumekaa kwa ushoga miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Leila leo hii ndo akasema kwamba leo hii kapata marafiki sijui wa chuo, leo hii ndio ndoa bila taarifa.
Nimekuja kwa mkuku mkuku. Sio hata friji langu shoga yangu povu. Nikasema nimpelekee ndugu wangu sasa hivi kabla hujapoa. Alichokifanya sio kizuri. Mimi tu sijapenda. Bana imeniuma sawa sawa. Atufiche sisi ndoa yake kwa ajili ya huo tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kapata mashoga zake wapi akaanza kutenga sisi, asitupe hiyo taarifa hata hiyo ya ndoa yenyewe udugu wangu.
Yaani alichokifanya sio kizuri.
Shoga wangu, kwa hiyo
Sisi kama marafiki zake alitakiwa atuambie.
habari ndio hiyo shoga yangu. Kwa hiyo tujue tunyoe au tusuke, lakini tusimhofie wala tukikutana naye tumpe makavu yake.
Haya, shoga yangu poa bwana.
Wewe
Sasa hivi ndio nini? Eh? Nidhamu ya wapi? Mwezi mtukufu wote wa Ramadhani unanitoa msibani mkuku mkuku. Watu wote wananiangalia mimi. Mimi nafikiriwaje?
naomba unijibu yote nitakayokuuliza, sawa? Hizi habari nilizosikia ni za kweli?
Sasa mimi nimefanyaje? Yaani mimi nilichokifanya hapo kipi? Alafu umenidhalilisha, alafu unakuja unaniuliza tu maswali yako sioeleweka. Maana yake nini?
Wewe nitakuvuruga wewe. Nitakuvuruga. Sawa? Sijui umenielewa? Naomba unijibu kwa ufasaha. Sawa? Yale maneno niliyosikia ni ya kweli?
Ndio ya kweli. Sasa mimi nimekosea wapi? Nilikwambia njoo nyumbani utoe barua, haukutaka. Alafu mimi hapa kichochoroni nataka niondoke. Kakangu akipita hapo watu wanielewa.
Achana na kaka yako, kaka yako kitu gani wewe? Kaka yako akuelewe kitu gani mwenyewe kaoa? Mimi maisha yangu magumu nishakueleza. Na kwa nini unalazimisha mpaka nikuwe Ramadhani?
Sasa mimi nafanyaje hapa?
Unafanyaje? Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda?
Sasa kosa langu lipi?
Oa. Mimi chizi ujue. Mimi chizi nitakuja nikufanyie tukio hapa wote wanione mimi mbaya, sawa?
Hivi unafikiria ni mwanamke gani mwenye dini ya Kiislamu ambaye anakubali kuolewa na mwanaume kama wewe?
Usinijibu kama hivyo wewe. Mimi unanichukuliaje? Wewe unasemaje? Mimi unanichukuliaje?
Mimi nimefanyaje?
Oa we, mimi ndo kinyama cha mwitu, ngozi yangu ndo mkeka wangu.
Nitakuvuruga, nitakufanyia tukio hapa wote wanione mimi mbaya. Nimefanya mangapi kwa ajili yako? Nimepoteza muda wangu. Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Ila mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu, nakaribiwa si naolewa sio muda mrefu.
Oh, usiniambie jambo kama hilo, unajua unaniumiza moyo wangu sana. Yaani unadelete, unaniambia kabisa eti mimi mchumba wa mtu. Wewe, oya.
Mimi siwezi kuolewa na wewe.
Nitakuja kukufanyia tukio wewe na mchumba wako hamtoamini, umeelewa?
Mimi nimefanyaje?
Na hiyo ndoa haitofungwa. Oya. Hilo swala la kukuacha naomba usahau. Mimi ndio Ruba. Kama hujui Ruba, mimi ndio Ruba, mimi ndio king'ang'anizi, umeelewa? Yaani na hapa uondoke kufanya oa.
Mimi nataka niondoke nyumbani, nikikutwa hapa itakuwa.
Hiyo ndoa haitofungwa na nitakufanyia tukio la ajabu, umenielewa? Umenielewa? Sio unanichekea chekea kama hivyo fala. Wewe.
Je, kuna kitu ndugu yangu uje sijakwambia kuhusu ndugu yangu nani Leila.
Kafanyaje?
Leila anaolewa bwana.
Wewe safi sana.
Unacheka?
Eh?
Kitakuwa kicheko kweli ujue.
Kwa nini sasa kiwe kichoko kweli?
Atakuja kuolewa hapa, anaenda mwezi mmoja uje karudi. Sio aibu hiyo? Alikuwa aibu.
Nisikize nikwambie Kisu. Unajua siku zote yani ndoa anaipanga ni Mwenyezi Mungu, ila sisi tunawakilisha. Kwanza anaolewa na nani?
Anaolewa na nani? Nyoka.
Nyoka ndo anamuoa Leila.
Ndio.
Sasa umuona kazi hiyo? Yule pale nyoka mzao wa hapa hapa. Yule pale dadako mzao wa hapa hapa. Wewe mwenyewe vivyo mzao. Kwa nini dadako asiolewe mbali anaolewa na nyoka? Kila kitu kinachofanyika hapa duniani Mwenyezi Mungu kapanga. Inawezekana wewe ukawa na wasi naye, kumbe ndo anazeeka naye, maisha yanaenda. Umeona eh?
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo yani swala kama hilo yani hata usilifikirie. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, dada yangu naozesha aishi vizuri na mume wake. Alafu kuna swala lingine tena. Kisu, mimi nakwambia kweli, wewe ni rafiki yangu. Najua kweli dada yako ni mchaluko, yani tena ni mchaluko kweli. Lakini yule pale kama akiwa kwenye ndoa anatulia.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Ba dada, ume rafiki yangu.
Karibu kaka.
Asante dada.
Bye. Tutulie tulie kidogo au tuendelee na safari yetu?
Na uzuri hapa uje kuna kaupepo upepo kazuri ujue hapa. Kwa sababu hatutumii nauli.
Bwana tutulie.
Msingi tulege tuliege.
Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.
Manyoka. Salama?
Salama, naona unakuja na ujio mzuri.
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Natoka huko nilikotoka, mambo mazuri. Vipi ibada mnafanya lakini nyumbani hapa?
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunafanya. Ile tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi hilo ndo jambo la muhimu. Na mimi nakuja hapa nina ujio mmoja. Hapa yanileta kule tulikopeleka posa. Kule tulikopeleka posa bwana.
Ndio.
Mwanao Bwanyoka hankubali kuoa.
Nashukuru sana.
Sasa yule bwana hankubali. Baada ya kukubali, lakini kasema kwanza tupeleke mahali. Mahali bwana wanataka shilingi 900,000. Mama waimudu hiyo pesa?
Yaani kabisa usiwe sana wasiwasi kwa sababu tumekubali mpaka kufanya hili swala la heri, tumekubali kabisa.
Basi inshallah mahali wanataka 900,000 na wakasema kama 900,000 tunakuwa nayo mapema tumpeleka, basi tumpanga sisi kiumeni siku ya kuoa.
Hata mimi mwenyewe sitaki wacheleweshe. Yaani nataka haraka haraka. Wala hata isifike siku mbili au tatu.
Ala, maana hili jambo nzuri ya halihitaji kuchelewa.
Ndio.
Kuna amana yako hii mama hii. Kuna amana yako. Nakumbuka siku ile ulinipatia shilingi 50,000.
50,000 ile kwa ajili ya posa na maandalizi vitu vidogo vikorombwezo. Kwa ile ninatumia shilingi 40,000. Kwa hiyo himbaki hii hapa shilingi 10,000 yako mama. Naomba nikupatie amana yako.
Hapana, chukua baba.
Hii mama ni amana yako.
Hapana, chukua, nimekuradhia kabisa. Wewe chukua tu. Moyo msafi kabisa, chukua tu.
Sasa usinipe hii kama malipo.
Hapana.
Kweli?
Hamna.
Manake Mwenyezi Mungu anasema innama nutimukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Wajua maana yake mama hii?
Hata sielewi.
Yaani maana yake sisi watu wa Mungu, sisi watu wa dini, twamfanya mambo haya kuwasaidia watu mambo ya dini kama hivi, kujitolea, na wala hatutaki jazaa yoyote, malipo wala shukurani. Kwa sisi tutafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola.
Mimi nimekupa baba kwa moyo mmoja, nimekuradhia kwa moyo mmoja.
Sasa kama umeniradhia sawa, ila mama, so muenda siku ya kiyama kuja kunidai shilingi 10,000, sina thawabu 10,000 za kukulipa.
Hapana, siko hivyo.
Kama unanipatia basi sawa, taongezea kwenye msingi wangu gengeni pale, mambo apate kwenda mazuri. Sasa huyu bwana nyoka yupo?
Ametoka.
Basi akija utamfikisha salamu.
Haya.
Basi inshallah mimi na wewe msikitini.
Mwenyewe na saizi naona.
Basi jitahidi ibada ipande.
Sawa.
Basi inshallah.
Haya baba.
Haya tukijaliwa.
Haya.
Tulia, tulia.
Kwanza mjomba, mbona tuelewa
Tulia. Mbona atakuleta mbwe nini?
Tulia. Ah, toto kwa nacho chapo hapo.
Liwa hivi jamani.
Shamba.
Chaputo to.
Sasa mjomba ibasani.
Hapa kigorofani vipi? Mbona atakuletea masuala ya ugaigai hapa? Hebu ngoja.
Mpelekee basi sasa.
Si hela hizi hapo. Bora, nachukia maisha ya baridi.
Nimetulia nangu, nimetulia nangu. Siwezi kufanya chochote.
Ya mdusu wa kolomeo hapo.
Ya chikeni.
Poa.
Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Hebu angalia hamna chochote kilichobaki.
Sisi ndo tuloteke.
Sina kitu anangu, nimetulia blaza.
Tula tula. Leo tumeteke nyama hiki zimecheka huko China, sembuse wewe nani?
Unakaa unatamba mitaa yako.
Wewe unakula moto nini?
Naibiwa mjini jamani. Mjini kumbe ndivyo mlivyo jamani.
Unatembea tembea na vibati hivi vya mkalume hivi. Asubiri.
Jamani blaza, sitaki kushika blaza.
Atembea. Tembea. Wewe. Tembea.
Pita kule unarudi wapi? Pita.
Wewe, hapo unatuletea maisha ya dharau. Watu tumetekenya maiti China zimecheka, wewe nani kutekenya?
Shamba mkubwa.
Jamba. Ondoka.